Kwenye mahitaji yetu tukishasema kuiombea ibada, tukiombea kanisa pamoja na ibada, wazee wa kanisa pamoja na waumini wote. Tukishasema familia, manake tunagusa huko nyumbani. Tunaombea familia zetu, ndoa zetu, si ndio? Kwenye familia kama kuna migogoro, migogoro iishe. Mungu afanye kitu, anyoshe mkono wake, awakusanye, awape moyo wa upendo, awape moyo wa neema. Naposema tunaombea yatima na wajane, watu wenye mazingira magumu. Sisi tunakula na kusaza, lakini wapo wenzetu wanapata shida. Wapo wenzetu wanaishi kwenye mazingira magumu, si ndio? Tunahitaji Mungu afanye kitu. Tunaposema kwenye hitaji la mvua, tunahitaji mvua ya neema. Tunahitaji tuivishe. Mungu yeye haishiwi maji. Mungu hawezi kuishiwa maji. Mungu ni tajiri wa maji, anao uwezo wa kuachilia saa ambayo yeye anataka. Hivyo basi, sisi tumlilie Mungu na kumwomba ili abadilishe maamuzi, kifanyike kitu cha baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.